Maliwato yo, maliwato yo, maliwato yo. Maliwato yo, maliwato yo, maliwato yo, maliwato. Nataka kuitumia lakini inaniogopesha. Nataka kuitumia lakini inaniogopesha. Nataka kuitumia mwenzenu inaniogopesha. Nataka kuitumia. Uza uza.
Kwadu. Njoo. Njoo Kwadu. Usije kwa wasiwasi, njoo. Sio na wasiwasi Kwadu. Kwadu. Mbona una wasiwasi hivi? Shida nini?
Wewe ni nani?
Mimi jirani yako. Wewe si unaishi kwa Mtaliano?
Kwa Mtaliano?
Eh.
Mbona mimi sikufahamu na wala sijawahi kuona?
Ha? Juzi kati hapa nimekuona umetoka sijui sokoni, sokoni wanapaita sokoni. Umebeba na huku kimfuko cha nani huku, afu sijui ulikuwa unabeba sijui nini huku hivi mkono huu.
Ni kweli lakini hapana mimi sikufahamu.
Eh?
Mimi sikufahamu, sijawahi kuona.
Subiri, subiri kwanza. Usiseme kwamba unifahamu. Kweli mimi unifahamu? Hebu niangalie vizuri, niangalie vizuri. We. Choka kunyoa kipara. Mimi nakwambia. Jirani yako pale pale. Kwa hiyo ina maana kipara kinasababisha kwamba wewe usio unaona. Kwa hiyo sasa ina maana kwamba uone.
Hapana. Mimi sikufahamu.
Unifahamu?
Kuona popote pale. Nashukuru.
Alafu sikiliza. Hebu ukiwa unapika nyama basi niambie. Eh. Wewe unaniacha, wewe unaniachia mimi nakula kula nyama. Napenda nyama. Napenda nyama. Ah, Kwadu. Bye. Bye. Kwadu. Kijana huyu naye. Haya, haya bwana. Bwana. Anijui kweli? Haya.
Jamani, habari za asubuhi. Naendeleaje na mmeamkaje?
Salama.
Sasa tumeitana hapa nia na mazumuni kujadili yale malalamiko yenu ambayo mlikuwa mkiyatoa huko nyuma, hususan ni changamoto ambazo zinazojitokeza kuhusu maliwato za watu kuanguka na mambo mengine. Sasa nilifanyia kazi hilo, kwa maana kulibeba na kwenda kukaa na mke wangu, tumejadiliana, majibu tuliyoyapata nimeona kwamba tuyabebe tuyalete hapa, nao sio mwingine kwa kwamba tufunge maliwato.
Afadhali baba mwenye nyumba, maana ilikuwa ni ekaeka humu ndani.
Sawa sawa.
Kwa kweli baba mwenye nyumba, maamuzi uliochukua ni maamuzi mazuri sana.
Sawa sawa.
Si eti shoga yangu?
Yaani sana.
Kutokana na maamuzi yako uliochukua, maamuzi yako mazuri. Lakini pia sisi ni binadamu.
Sawa sawa.
Inatakiwa maliwato tutumie. Sasa sijui unatufikiriaje kuhusu hilo?
Hilo halina shida, sababu sio nyinyi tu mnaotumia maliwato, tunatumia wote. Kwa hiyo litaenda kwa wakati, wala hata msio na wasiwasi katika hilo.
Sawa.
Katika hilo tutashukuru kwa kweli.
Okay. Labda kama kuna changamoto zingine zozote ambazo zipo zimejificha.
Hapana, ni hilo tu la maliwato.
Tupo hapa wote lakini Kwadu simuoni. Shida ni nini? Toka asubuhi sijaonana naye kabisa. Maana ya kwamba hakuna taarifa yoyote mbaya juu yake.
Hamna.
Okay, basi kama ni hivyo ni vizuri kila mtu aendelee na shughuli zake.
Sawa.
Haina shida. Asante sana.
Maliwato yo, maliwato yo, maliwato yo.
Jirani. Ai, njoo. Njoo jirani. Naona kwa mara nyingine tena.
Ai. Hivi wewe?
Na.
Wewe ni mtu aina gani?
Binadamu.
Binadamu gani ambao hujielewi? Na ni nani kwanza wewe katika maisha yangu mimi unataka nini? Sawa, ndio maana kushangaa. Nimekuacha kule. Sasa hapa tena. Mwiku, nini shida yako nini kwangu?
Usafiri zipo nyingi hapa sasa hivi. Kuna ile ya na kuna run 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 run.
Kwa hiyo mmoja na fiwa mmoja na ndondo ndo huko.
Sasa wewe sasa.
Nisikilize bwana. Kwa makini sana. Sitaki kufuatiliwa. Kifupi unikome. Sio nyoko, unikome, usipende kufuatilia bwana. Wewe mko nani? Yaani kwa nini wewe yaani wewe unavyoonekana na muonekano wako na matendo unayofanya hayafanani. Mimi sina jani kama wewe.
Ha. Kwanza si. Hii nimekumbuka. Zile nyama uliachia?
Nyoko, wewe ulinipa hela nyama.
Nataka kula.
Unataka kula eh? Kula hapa ulipokaa hapa na kule ndo unapokula. Mimi nani wako ambao nikupikia kula?
Ha? Wewe unaniogopa. Basi nataka ni ili uniogope. Ha!
Nyoko. Leo kwa makini. Sipendi kufuatiliwa katika maisha yangu. Umebahatika kunijua jina tu. Kwadu, Kwadu. Hiyo mwanzo na mwisho.
Unataka muogo?
Kwa nini mimi muogo?
Natafuna.
Ili nigundue nini? Nisikilize bwana. Muogo baki nao mwenyewe. Alafu kwa mimi natafuna muogo sina. Sisumbuki mimi songo wewe bwana. Tafuta miogo ovyo ovyo sawa sawa. Kikubwa na cha msingi zingatia nilichokuelekeza. Sipendi kufuatiliwa. Nifanye tu kwa busy ila masikio nasikia. Sipendi kufuatiliwa. Achana na mimi kabisa. Sawa sawa eh? Umenielewa babangu? Cheka tu mdomo kama mnyune.
Ha.
Fyoko wewe koma wewe. Mshenzi nini?
We jirani.
Jirani wa nyoko. Nyoko.
Hai.
Mwiku. Ovyo. Tena ukome. Wewe bwana. Kwani wewe nini? Wewe mtu gani wewe? Popo au?
Ndege.
Ah, fyoko. Utakuwa ndege utapandwa sasa kama ndege.
Hey.
Nyoko. Tena ukome kabisa.
Jirani.
Nyoko.
Ai.
Kelele.
Ai.
Nyoko.
Jirani. Eh, hata muogo umekataa. Muogo umekataa? Ai.
Habari dada.
Nzuri, karibu.
Asante. Dada, kutoka na maji ya kandolo.
Maji ya kandolo?
Eh.
Maji gani haya?
Dada. Maji ya kufunga yale.
Maji ya kufunga?
Eh.
Mbona sinaga hayo maji? Wala siyajui. Kwanza kwa jinsi ulivyo ukaanza kunywa maji kama hayo. Kwa jinsi unavyojiona unaweza kunywa maji kama hayo?
Mimi nafananaje dada?
Huwezi kunywa maji kama hayo ya 100 100. Mimi na maji ya 1000 na ya 500.
Basi dada, maana unaongea sana unanichamba.
Sikuchami, nakwambia ukweli.
Basi dada, nigee maji ya 1000 basi.
Mpe maji ya 1000.
Chenchi changu bado. Ah, dada. Unachamba dadangu. Sasa maji tu kweli. Ashura. Mbona mpaka madukani unafuatana shida nini?
Nani Kwadu? Unataka niongee mara ngapi? Eh? Mimi nakupenda, mbona uzielewi hisia zangu?
Kisikilize Ashura. Mapenzi hayakuepukiwi hata siku moja. Mchunguze mtu na mgundue ana tabia gani, kisha ndo mfuate na kumweleza hisia zako. Mimi na wewe pale ni wapangaji tu, kila mmoja amfahamu mwenzie. Mimi sikufahamu wewe na wewe unifahamu mimi. Kwa nini nakurupukia sana habari ya mapenzi? Ashura, wewe ni mwanamke mzuri sana. Hakuna mwanaume ambaye atakuwa kupendi, ila kwangu muda wangu bado. Sawa sawa.
Hivi Kwadu, unataka nitumie lugha gani hadi unielewe? Eh? Kwani mimi ukiniangalia, eh? Hebu niangalie vizuri. Eh? Eh? Na kasoro gani ya kuwa na wewe? Kwani unipi jibu langu?
Na mimi wewe ni mtu mzima na nimuelewa. Kwa haya machache niliyozungumza utakuwa umenielewa. Hem, zingatia nilichokwambia. Niache kwanza. Sawa sawa. Na mimi umenielewa.
Visa na vitisho mi mwenzenu, mauza uza visa na vitisho mi mwenzenu.
Kwadu.
Makubwa.
Mashilingi. Mashilingi.
Karibu.
Asante.
Karibu sana. Binti. Kaa chini hapo.
Nina matatizo.
Matatizo.
Ndio.
Nilishakwambieni matatizo yenu ni makubwa sana. Hivyo siwezi kufanya kazi hivi hivi, lazima nisubiri mizimu iniongeze nguvu. Bila nguvu siwezi fanya kazi yenu binti.
Ukiachana na yale matatizo tulionao pale nyumbani, na tatizo lingine tofauti.
Nakusikiliza.
Kuna kijana ni mgeni pale nyumbani. Nimetokea kumpenda sana, lakini yeye hanielewi. Haonyeshi yani ushirikiano wote na mimi.
Mapenzi hisia. Mapenzi hisia. Umeingia kwenye mahusiano, si ndio?
Ndio.
Hayo ni mapenzi hisia. Vijana wa sasa wanasema mapenzi hisia. Tikisa kichwa kidogo. Tikisa kichwa. Mapenzi hisia. Tikisa kichwa kidogo. Oya, mapenzi hisia. Tikisa kichwa kidogo. Binti, tatizo lako limekwisha. Nitakusaidia, sawa?
Sawa.
Tumeelewana.
Ndio.
Lakini unaweza masharti?
Ndio.
Unaweza?
Naweza.
Safi sana. Basi ngojea. Acha. Binti, masharti ni mazito. Narudia tena, utayaweza?
Nitayaweza.
Utayaweza?
Ndio.
Basi hilo swala kwangu ni dogo sana, na kwa hili nalitimiza. Sawa sawa.
Sawa.
Penzi hisia, tingisa kichwa kidogo. Oya, mapenzi hisia, tingisa kichwa kidogo, tingisa kichwa. Mapenzi hisia, tingisa kichwa kidogo. Oya, mapenzi hisia, tingisa kichwa kidogo. Sawa. Masharti yenyewe sasa naomba uyazingatie. Inatakiwa umvizie akiwa anafua mashuka yake ya ndani. Tumeelewana?
Ndio.
Sawa sawa.
Sawa.
Ehe.
Ukishamvizira anafura mashuka lake, inatakiwa uchukue shuka moja. Shuka mangapi?
Moja.
Shuka moja inatakiwa uchukue uende nalo chooni. Sawa sawa.
Sawa.
Baada ya hapo natakiwa ujifunike ndani ya siku hizi
Tatu.
Siku tatu, kisha urudishe pale pale alipoanika juu ya kamba. Wapi?
Kwenye kamba.
Juu ya kamba urudishe. Baada ya hapo angeenda kujifunika, itakuwa kama kafunika mwili wako lote, analifunika hili linalivaa ili nguo lake lote. Sawa, umeelewa?
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Ila najua pale chooni umesema inaitwaga nini? Maliwato. Maliwato, si ndio hiyo?
Ndio.
Hiyo maliwato hiyo itakuwa ni changamoto. Tumeelewana? Hivyo nakupa kinga, sawa, ya kulala hizo siku tatu hizo, sawa?
Sawa.
Siku ngapi?
Tatu.
Tatu. Ukisha hapo, ukimaliza kulala ndani ya siku tatu, rudisha kinga yangu hapa hapa. Tumeelewana?
Ndio.
Zingatia masharti. Tumeelewana?
Ndio.
Acha binti, nakusaidia wewe, kazi yenu ngumu sana. Binti, kazi yenu ngumu sana. Yeah. Anabuzi meme amemea mwanaye, amwambia kwela, alizia itikila kwela, mlima una mawe nini?
Kwela mlima una mawe.
Sawa sawa. Mwana mbuzi meme kamemea mwanaye, kamwambia kwela, kwela mlima una mawe. Mwana mbuzi meme kamemea mwanaye, kamwambia kwela we kwela mlima una mawe. Uacha. Binti, nakupa ili yai. Nini?
Yai.
Yai hili. Hilo sio yai kama unavyoliona. Sawa? Hiyo ni ngiga yako wewe ndani ya mwili wako, ili uende kulala pale kwenye maliwato. Sawa?
Sawa.
Ukishalala kwenye maliwato, hiyo ndio itakuwa inakusaidia wewe usiku usipate na matatizo yoyote. Tumeelewana?
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Zingatia yasione mtu wowote. Tumeelewana?
Sawa.
Unaweza ukaenda binti, ila kitu kimoja zingatia kurudi hapa. Pia zingatia sadaka yangu sio hela, sitaki hela. Njoo na udi, njoo na ubani mashtaka, uje nao hapa. Sawa?
Sawa.
Zingatia hivyo. Ukividharau hivyo vitu, basi pia hata mahusiano yako umeyadharau yote. Unaweza ukaenda binti. Oya mapenzi hisia, tingiza kichwa kidogo. Oya mapenzi hisia, tingiza kichwa kidogo. Oya mapenzi hisia, tingiza kichwa kidogo. Wacha.
Shikeni ndio yenu hiyo hapo. Kuanzia leo sitaki kuona mtu chooni kwangu, na iwe mwanzo na mwisho. Huyo aliyowapangishia ndo mwende chooni kwake, sio kwangu. Nyie hela ale mwingine choo mwende mkajaze mwingine na ufu. Mkishindwa kwenda kudai choo, nyie tafuteni machupa, sio makopo, nyie ndo mjisaidie mkatupe. Nadhani kama mnanielewa.
Sasa madam, singengoja nimalize mapovu, hebu niangalie nilivyo.
Maliwato yo, maliwato yo,